Hata mimi nimefundisha timu juzi, nimefungwa mechi 3. Sijawahi kutaka watu wapigane. Sasa wewe umeshonwa tu 2. Unarudi huku mishipa ya shingo inakutoka. Matokeo yake sasa wamekwenda kuitengeneza fainali mbovu zaidi katika historia ya CAF. Hakujawahi kutokea fainali mbovu kama tulioiona siku ya jana. Hivi watu mnafikaje fainali mechi 2 dakika 180 mna on target moja?
Aibu.
Tufanye tu kwamba leo watu wote hawa hawapo, miaka 10 baadaye wanatakiwa msimulie mtoto kwamba hii ilikuwa fainali. Alafu anacheki Google anaona on target ni moja. Akikuuliza ilikuwaje utaeleza nini? Kwa hiyo niwaombe wanayanga, mawazo, mipango na fikra za kutaka kurudisha kisasi futeni. Bakini kuwa waungwana, isapotini timu yenu, na ikitokea mechi nyingine ya kimataifa watu wakaja, wapeni nafasi waje wapate burudani. Unajua ukubwa unakwenda na ustahimilivu, kifungo unastahimili. Kwa hii ni ombi wana Yanga, si tumeelewana? Si imeisha hiyo? Msiige mifano ya kihuni. Mambo ya kipuuzi wachieni wapuuzi waendelee nayo. Sisi tu focus na mambo ya msingi. La mwisho, huyu mtangazaji ananichanganya huyu. Jana unajua wakati mechi inatangazwa hii, kama mlifuatilia vizuri, dakika 90 ilikuwa mpira. Baada ya mechi kuisha akawa kama maombolezo hivi. Yaani ushaangalia msiba ule wa kiongozi afu kwenye TV mtu anautangaza. Sasa wanainuka hao, sasa ni ndugu wa marehemu ambao wanainuka wanaongozwa na mjomba fulani. Ndivyo ilivyokuwa mwisho pale kwenye medali. Mjasikiliza nyie? Nilimwambia ndugu yangu Mpenja vipi? Maana alikuwa anatangaza msiba pale. Aliyetangulia mbele ni Murtaza Mangungu. Kwa nyuma yake naona viongozi wengine, lakini kuna captain wanakuja. Yaani kama mtu uko dirishani unajua anataka kuzika nini hapa?
Ni Motsepe, sio Motsepe. Patrice Motsepe.
Mpenja oe! Katangaza mechi ngumu zaidi kwenye maisha yake jana, Baraka Addison Mpenja. Kila akichangamsha mechi anachangamka yeye, mechi iko pale pale chini. Mpenja kila akiwavuta inapigwa pale, watu hawapigi kweli, kabakia yeye. Tumpeni sana pole Mpenja, akateseka sana jana. Lakini tutapeleka mechi moja. Zibaki mechi 3. Tutapeleka mechi moja pale New Amaan Complex ili Wazanzibari wengine ambao wameumia wana maumivu wakapate sehemu ya kusafisha mioyo yao. Zanzibar oye! Zanzibar oye! Zibakia 3 kwa sababu tuna mechi 2 ya ligi na tuna fainali ya kombe la shirikisho la CRDB. Au mpaka nzitaje? Tuna mechi na Prison, tuna mechi na Dodoma Jiji na tuna fainali na Singida Black Stars. CRDB Federation Cup.
Kodi.
Simeelewa?
Wamefungwa kule.
Kwa hiyo Wazanzibari wajiandae kupokea Yanga Afrika, itakuja hapo kuwagea burudani. Burudani inayostahili viwango vikubwa. Kufikia hapo.